Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Leo hii ni tarehe 7 mwezi ni wa 7 mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia huku Sud Kivu, pia tutarudi Nord Kivu tukujuze mengi yanayoendelea kuripotiwa kwenye ardhi ya Kongo, ambapo usalama mdogo ndio unaendelea kuripotiwa katika maeneo mengi ya Este, ambapo inasababishwa na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho M23 ambao wanakabiliana vikali na jeshi la taifa FARDC waza waza pamoja na jeshi la Burundi. Habari zetu acha tuzianzie huku province ya Sud Kivu kwenye tarafa la Uvira ambapo kuna kilio kubwa na huzuni kwa raia ambao wanaoishi Uvira. Kipi kilichosababisha huzuni na kilio hicho kwa raia ambayo wako Uvira? Mfanyakazi ambaye alikuwa anahusika na mambo ya communication kwa ofisi ya gavana kwa upande wa serikali ameuawa kwa kupigwa risasi mnamo juzi Juma tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka wa 2025. Nimesema ya kwamba mfanyakazi yule ambaye alipigwa risasi na kuuliwa hapo ni mwenye ako kwa upande wa gavana wa serikali. Kwa nini tumesema hivyo? Ni kuwa kwa sasa Sud Kivu ina magavana wawili kulingana na vile wanaenda wakimiliki maeneo. Aliyekuwa gavana wa Bukavu ambaye ndiye gavana wa Bukavu, ndiye gavana ambapo ofisi yake imehamia huku Uvira, Jean-Jacques Purusi ndiye kwa sasa tunaongelelea ambaye anapatikana huko Uvira. Lakini tukisema kwamba yeye ni gavana wa upande wa serikali, ni kuwa katika ofisi yake hapa Bukavu kuna wale ambao wameteuliwa na jeshi ama na kundi la AFC ambapo wameweza kuwekwa hapo mjini Bukavu na kuendelea kuiongoza. Longele Mbiso ambaye alikuwa mhusika wa communication kwa ofisi ya gavana Jean-Jacques Purusi ameweza kuuawa kwa risasi. Habari zinasema ya kwamba amepigwa risasi kifuani na kuiaga dunia hapo hapo. Habari zinasema kuwa aliyefanya mauaji hayo ni mwanajeshi wa FARDC anaye ranka la kapiteni, baada na yeye ameweza kuuawa na raia ambao wameshikwa na hasira baada ya kuona kiongozi wao vile ameweza kuuawa na mwanajeshi huyu wa FARDC. Raia hakuna kingine walichofanya isipokurokota mawe na kuweza kumrushia mawe mpaka akufe huyu mwanajeshi ambaye alikuwa ameweza kufanya bala ya kuua raia ambaye asiyekuwa na hatia yeyote. Habari zinasema kuwa kifo cha raia huyu na mwanajeshi huyu imetokana na mzozo kati ya jeshi na wafanyakazi wa gavana Jean-Jacques Purusi. Ikumbukwe ya kwamba baada ya kupoteza mji wa Bukavu, ofisi ya gavana imehamishwa Uvira kwa sasa.
Bukavu iko chini ya uongozi wa AFC ambapo wameteua hata gavana na manaibu wa gavana wao. Na kabla niendelee na habari zetu ambazo nimekuandalia, acha nikuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye channel hii uweze kujisajili ama kujiandikisha. Hiyo yote kujiandikisha ni bure, haina gharama, inakupea uwezo wa kupata notification wakati wowote tunapotangaza habari. Kujiandikisha njia ni hii, unabonyeza button hilo lekundu. Kujiandikisha ni kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Baada hiyo usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Ukifanya hayo utakuwa umekuwa mwanamemba na kusapoti chaneli yetu ama yetu kabisa, ambayo itakuwa inakuletea habari zote kwa muda unaostahili. Haya mauaji ya raia aliyeuawa na mwanajeshi na mwanajeshi kuuawa na raia, haya yote yamekuwa wakati ambapo serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo inaleta wanajeshi wengi hapa mjini Uvira. Habari tunazo zinasema ya kwamba jeshi wengi hawa ambao wanapatikana Uvira ni wametoka maeneo tofauti ili waje kulipiga kundi la M23 ambalo linapatikana katika huku Sud Kivu. Lengo la wanajeshi wengi ambao wameweza kuletwa hapa mjini Uvira ni ili waweze kuendelea kusonga mbele na kupiga kundi la M23 na kudhibiti maeneo ambayo kundi hili la M23 lilikuwa limedhibiti. Na katika miji hiyo ambao wanaitarget ili waweze kuidhibiti wanajeshi hawa wa FARDC, Wazalendo na jeshi la Burundi, kuna pia mji wa Bukavu pamoja na mji wa Goma. Hii ndiyo sababu ambapo wanajeshi wengi wenye kujihami na vifaa vingi vya kivita vinaendelea kuwekwa huko Uvira, ni ili waweze kuikomboa miji ambayo ilikuwa imeanguka kwenye mikono ya waasi wa M23 na Twirwaneho. Hii kujipanga ambayo inaendelea siyo ya upande wa jeshi la taifa pekee, bali pia upande wa jeshi la M23 na Twirwaneho pia nao wanaendelea kujipanga, ambapo ni dalili ya kuwa bado vita inaendelea. Na haya yote la kushangaza ni kuwa kundi ama pande zote mbili zinazopigana zinaendelea kujipanga, wakati mnamo tarehe 27 mwezi wa sita nchi ya Kongo, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na Rwanda wameweza kuketi huko Washington na kusaini mikataba ambayo inalenga kumaliza vita inayosababisha usalama mdogo hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambayo vita nayo inasababisha vifo vya raia wasiokuwa na hatia, wengine maelfu kuyakimbia makazi zao na wengine kupoteza maisha kulingana na vita hii inayoendelea. Sina la ziada. Sisi ni Kongo Yetu News TV. Lengo letu ni kukuletea yale yanayoendelea kuripotiwa huku kwenye ardhi ya Kongo. Kwa hivyo usiende mbali, kaa karibu nasi, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6, mchana na jioni. Lengo letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kutakia kila laheri kwa chochote unachokifanya mahali popote ulipo. Asante sana.